Swali lingine la msingi sana kwako Bugatti, bado mke mdogo anajimwambafai kuwa yeye muda wowote akikuhitaji wewe unarudi kundini, kuwa wewe hujamaliza. Na hapa saizi nafikiri miongoni mwa maswali watu wangependa kujua ni kweli, kwa sababu anavyojimwambafai kuwa wewe kwake ni sawasawa kama mtu, yani mtu anakwenda washroom, haja ndogo au haja kubwa, muda wote akisema nataka unarudi. Hilo la ukweli, moyo wako bado hujamaliza kwake?
Wallahi, na leo watu wanaswali Ijumaa na mimi nimetoka Maka. Ni rahisi zaidi kwangu kufikiria kumrejea RUBY kuliko huyo. Yaani ikibidi kwamba wanawake wote duniani hawapo, basi nitaishi bila mke. Lakini kufikiria kumrejea yule au kama na, unajua kwa nini Haji Mwambafai? Hamna jambo lingine isipokuwa sasa asipomtaja Haji, yani atatajika wapi? Kwa sababu hamna mtu alokuwa anamjua zaidi ya baada ya kuwa na mimi. Kwa ili aendelee kutajwa kwenye hiyo mitandao ni lazima amtaje Haji. Kwa hiyo ana ruhusa ya kusema chochote. Sababu nani wewe ulikuwa unamjua Mwijaku? Nani alikuwa anamjua? Kwa hiyo yeye
Nilikuwa simjui kabisa.
ili atajike ni lazima amtaje Bugatti. Asipomtaja jina lake litapotea, na yeye anataka kumaintain hilo jina. Bahati mbaya sana mimi sihangaiki kumjibu. Akisema kwamba mimi siku yote mimi siwezi. Kwanza sijawahi kumrudia mwanamke. Singemrudia Mama Hassan na Mama Fatma. Siwezi mimi. Mambo ya kurejea na rejea na nusu nini?
Hapo sasa.
Wanawake hoja sana mjini na kurejea. Mimi sijawahi kumrejea mwanamke ujue. Kama kuna mtu wa kumrejea alikuwa mama yake Hamida au mama yake Fatma.
Huwezi mambo.
Na ikibidi basi sasa si bora RUBY ambaye nimezaa naye. Nirejee tu mtu mtaani. Sheikh. Sasa hivi mji huu wa Dar es Salaam unaongoza kwa kuwa na warembo wazuri. Vipi nikahangaike na marejeo kurejea na kwanza kuna nihusu nini? Haji mie nini kuna nihusu?
Kurejeana wote.
Yaani kweli mimi nikakaa nikahangaike vitoto vipya vizuri vizuri nikahangaika kama hata kabanati wa Kiarabu nitampata, nikitaka wa Kipare nitampata, nikitaka mweusi, nikitaka mweupe, nikaanze kuhangaika na kurejeana.
Ndivyo hivyo. Wakihindi eti jamani,
Shekhe.
Hicho kitu hakipo.
inahusu.
Never. Kwanza sio kweli kwamba nimeappeal mara mbili
Okay.
katika kamati ya rufaa na kamati ya rufaa, sio inaitwa kamati za nini, lakini mara mbili. Na nikatumia, pengine labda nilijishusha kupitiliza. Nimeenda public mara kadhaa kuomba radhi katika jambo ambalo sijakosea, lakini nilikuwa katika dhana ile ya kujishusha ili mimi mpira na wao tumalizane katika hali ya kiungwana. Nimejishusha kupitiliza. Unajua maana kujipitiliza? Yaani wewe unajua kabisa hujakosea, hao wanaosema uliowakosea wanajua kabisa huyu hajatukosea, alafu wewe unafanya press tena Serena brother twice, sio moja, kwenda kuomba radhi katika kosa ambalo silifanya hadharani. Hadharani. Kila mmoja anajua kwamba sikosea, lakini nikasema acha muungwana. Unajua wakati mwingine ni wanasema kujipwekesha, yani kujifanya mjinga ili mradi jambo liende. Lakini nikikuonyesha, na naweza nikatumia fursa hiyo labda kwenu exclusive, Rais wa TFF, kama kuna binadamu niliwahi kuomba radhi kwa yakini, kwa maandishi mazuri ya kiungwana, na nitakupa muisome, ni mimi. Message nzuri mno. Yaani mimi najua, mimi katika watu wanaojua, watu wengi wadhani mimi najua zaidi kuongea. Mimi najua zaidi kuandika kuliko yani unavyofikiria. Yaani naandika sana kuliko kuongea. Kwa hiyo niliandika message nzuri ya kiungwana yenye kujipwekesha, yenye kukumbusha tulipotoka, hata kusema asante au we mpumbavu usinitumie message. Ile message tu nilomwandikia ukisoma utaelewa nini nakusudia, na nitakupa uisome ili wasikilizaji wajue nini efforts ambazo nimechukua kama Haji. Tumekwenda nyumbani kwake several times, mimi na Hersi. Kai tumekutana naye tukiwa na Ghalib several times.
Baadhi ya viongozi wakubwa ambao nawajua wameomba TFF several and several and several times kuhusu Haji. Young Africans wamefanya efforts nyingi sana. Nini nifanye zaidi ya hapo? Sasa bado kiongozi huyo huyo unatoka unaenda kwenye media unaulizwa, unaongea maneno ambayo sio ya heshima kwangu. Nia ni kuharibu reputation yangu. Kwa hiyo kuna wakati unapata hasira, sasa mimi nafanywa nimekosa nini? Sijakosea, kwa sababu ile jambo limetokea ndugu zangu mbele ya viongozi wakubwa wa nchi. Wote walikuwepo, mimi ndo nilofuatwa kushambuliwa. Baada ya siku mbili ambao mimi ndo nimeshambulia. Viongozi wapo, umekaa kimya. Sasa unajua wakati mwingine kulalamika, unataka vile wewe ukikosa mpira maisha hayapo. It's not true. It's not true. Mimi